Yule Manyanya ni wa kwangu, tena umeachwa, hakutaki. Na ninaomba tu cha kukwambia, uondoke uniache na wakwe zangu nijidai nao. Mimi ndo Mrs. Manyanya.
Yes, karibu sana mtazamaji wa BMP Entertainment. Kama ndio kwanza unaanza kutufuatilia, basi nikusihi kubonyeza neno subscribe ili kuwa wa kwanza kupata notification pindi ambapo tunakuletea episodi inayofuata hapa BMP Entertainment. Leo hii nakuletea uchambuzi yakinifu kabisa wa tamthilia pendwa ya Dunia, na leo hii tupo katika episodi ya 141. Mambo mengi yamejitokeza, lakini leo hii tutajikita katika kutazama hali ilivyo kati ya Vaileti na Mati baada ya kukutana pale kwao na Manyanya. Lakini sambamba na hilo tutaangalia maisha halisi ya sasa ya Mndeme pamoja na mke wake Irene. Lakini tutatazama pia Manyanya na hali jinsi ambavyo aliweza kukabili na kupangua hoja kutoka kwa wazazi wake, namna gani alivyoelezea hali alionayo kwa sasa baada ya kutengana kwa muda fulani na mke wake Violet. Hayo yote tutayazingatia na tutayaeleza kwa kina hapa BMP Entertainment. Usiondoke na nikusii, eneo moja tu la comment section ndio sehemu ambayo utatumia kuandika kile ambacho tutakuwa tukikizungumza hapa BMP Entertainment. Karibu sana na nikukumbushe kwa mara nyingine kubonyeza neno subscribe ili kuwa pamoja na sisi. Sasa tunaona kabisa kwamba kuna vitisho ambavyo vinaendelea kutoka kwa Mati kuelekea kwa Vaileti baada ya siku ile kuwa pale ukweni, basi Mati amemtahadharisha kwamba Vaileti hana haki ya kumuita Manyanya mmewe, kwa sababu kwa sasa hivi tayari ndoa ilimshinda na sasa hivi anaendelea kuitumikia yeye na tayari ameshamzalia mtoto. Sasa amempa angalizo kwamba asimsogelei kwa namna yoyote kwa sababu atahatarisha maisha yake. Wewe una maoni gani kutokana na namna ambavyo Mati amejimilikisha mume wa mtu kwa sababu bado hawajafunga ndoa? Una maoni gani? Basi nakuomba utuandikie hapo katika eneo letu la comment ili tuendelee kujadili kwa pamoja, tupate mtazamo wa pamoja kutokana na tamthilia hii jinsi ambavyo inaendelea. Sasa tukiachana na hilo, naomba twende tukaangalie maisha ya sasa hivi na Mndeme. Je, ana deserve kuishi ambavyo anaishi sasa hivi? Mbona mipasi yake ambayo alikuwa akiipiga sasa hivi hatuioni? Ni uchumi ulivyoshuka kama ambavyo anavyosema Irene? Basi unaweza ukachangia kwa kile ambacho unakisikiliza sasa hivi kwa kuandika katika eneo hilo la comment, basi kwa maana ya kujadili kwa pamoja. Mndeme amewekewa vikwazo na Irene ambaye ni mke wake, kwa sababu tunakumbuka ambapo Mndeme anahitaji kupiga pasi zake, basi Irene kuna namna ambavyo amemwekea vikwazo. Lakini kitu ambacho kilikuwa si cha ajabu sana baada ya Irene kuanza kulegeza kamba na kumwambia kwamba ili uweze kufanya hicho unachokihitaji basi unatakiwa uwe na kinga za kutosha, kwa sababu sihitaji kupata maradhi, kwa sababu sikuamini. Tuna zaidi ya miaka 3 hatujashiriki chochote na nikiwa kama mkeo, lakini ulikuwa unafanya harakati zako nje ya ndoa. Kwa hiyo unavyotaka sasa hivi kufanya tendo la ndoa na mimi sina uwezo wa kukubalia paka uwe na kinga, kwa sababu kwa asilimia zaidi ya 100 utakuwa umeathirika. Je, unaona ni haki mke wa ndoa kumziwia mmewe katika kushiriki tendo hilo mpaka awe na vikwazo kama hivyo, kumwekea vikwazo? Hebu tuandikie katika eneo letu la comment ili tujadili kwa pamoja. Lakini tukitupilia mbali swala hilo, naomba nikueleze kitu ambacho kimekuwa si cha kawaida ni Manyanya alivyoweza kumtambulisha Mati kwa wazazi wake, na kitu ambacho kimekuwa ni cha faraja, na nimeshuhudia mashabiki wengi ambao wanaendelea kuifuatilia tamthilia hii pendwa kabisa ya Dunia, ni pale ambapo wazazi wake kwa moyo mkunjufu wameweza kumpokea Mati, wameweza kumpokea mtoto ambaye ni damu ya Manyanya. Unahisi Violet kupeleka malalamiko yake kwa wazazi na kuyapuuzia, unahisi amekosea nini? Hebu tuandikie katika eneo letu hilo la comment ili tujadili kwa pamoja. Hii ni BMP Entertainment. Kama ndo kwanza unaanza kutufuatilia, kama nilivyokuomba mwanzoni kabisa, bonyeza neno subscribe ili kuwa mwanafamilia, ili kupiga muhuri wa moto katika YouTube channel hii ya BMP Entertainment. Mimi ni Mrisho Wise na kuomba uendelee kuifuatilia BMP Entertainment, lakini pia uendelee kuifuatilia tamthilia pendwa kabisa hapa nyumbani Tanzania, tamthilia ya Dunia.